Na mimi niende moja kwa moja kwenye point kutokana na muda. Kwanza naitwa Idi Hussein Idi, natokea ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Mimi kuhusu swala la udhalishaji, moja kwa moja sitaki kuangalia matokeo, ile result. Mara nyingi watu huangalia sana matokeo. Mtu anapojikwaa mahala hivi akianguka, basi mara nyingi anashindwa kuangalia kitu gani kimefanya anguke, anaangalia mbele hapo, anaendelea habari. Kwa hivyo matokeo hasa uzalishaji ni ukosefu wa malezi, hasa malezi yaliyoambatana na dini yetu ya Kiislamu. Ndio ukosefu mkubwa ambao unapelekea kwamba uzalishaji uwe mkubwa katika jamii. Na pale Mtume aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, akimaanisha kwamba kila mwenye nyumba yake basi ana jukumu kulea watoto wake katika maadili mema. Nyumba yangu mimi nikifanya hivyo, ya kwako, basi katika yule mtaa wetu maana tumepata watoto wenye tabia njema, ngazi ya shehia, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa. Mara moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikika akisema hivi, adabani rabbi, adabani rabbi fa ahsana taadibi, amenilea vyema Mola wangu, zikawa safi zile tabia zangu, zikawa ziko standard kabisa. Inaonekana neno rabbu hasa manake ni mlezi. Ukisema rabbul alamin make ni mlezi wa walimwengu, ambaye hapa anakusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, anatulea sisi sote. Ukisema rabbul bait maana ni mlezi wa nyumba, bwana mwenye nyumba. Kwa hiyo kama mimi ni bwana mwenye nyumba, na jukumu kubwa kumlea mtoto wangu katika maadili mema, hasa maadili ya Kiislamu. Leo watoto hawajui kusali, hawajui kufunga, hawajui kusalimia, wanalala huko majumbani. Ukifika chumba kimoja analala mtu wa kike na dada yake, chumba kimoja huko katika nyumba hizi za Kiislamu. Unadhani huyu anapokuwa mkubwa akaenda matuition huko kwenye makambi, sasa anaendeleza tu, anaona jambo la kawaida. Kwa mimi nataka tuangalie kwenye ile source yenyewe. Ili jambo la mwanzo. Jambo la pili, pametajwa kitu hapa kuhusiana na mambo ya madrasa. Kama ni afisa mwandamizi kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, kwa mara kadhaa tulikuwa tunakemea haya maadili haya, hasa utaratibu mbovu sana wa upigwaji wa dufu katika kupiga kwenyewe, bali kuimba kwenyewe zile kasida. Leo utakuta zile nyimbo za Bongo Flava ndio zinachukuliwa zinaingizwa katika uimbaji. Unaweza kaenda katika jamii fulani hivi, shehia fulani hivi, linapigwa dufu, wale wakina mama ambao ndo walezi wakubwa sana majumbani, tumewategemea sana wanyoshe tabia njema za watoto wao, hukatika kweli kweli, mabuno mavurugu, na huku mpigaji naye kavaa kanzu kubwa, kofia kubwa, anapiga dufu. Kwa yani kana kwamba wana present labda dini ndio hii. Kwa hivyo ofisa mufti imekemea sana mchanganyiko ule na upigaji ule, bali unaweza ukaenda katika jamii humo ukakuta basi tunapita hivi siku ya Ijumaa harusi, ukakuta the same story. Sasa nadhani turejeeni wapi tumejikwaa, tusiangalie result outcome, turudi tuangalie ile source. Mwenyekiti, nazingatia muda na kushukuru sana.
Sasa muda wetu umekwisha, mambo ni mengi na naomba watu wawili waseme kidogo. Namwomba sahabu yangu hakuvaa kashida leo, sijui kwa nini.